Bado Suraya amezidi kuwajibu mashabiki zake baada ya kuwa ametoa nafasi siku ya jana mashabiki waweze kumuuliza chochote ambacho wanajisikia kukiuliza kwa Suraya na yeye atawajibu. Ambapo tumekomea hapa ambapo Suraya aliweza kumjibu huyu aliyemwambia kwamba wewe ni mtoto wangapi kwenu. Suraya akamwambia yeye ni first born na ndo mwanamke pekee katika familia. So kama unataka kuoa kwenye familia ya Suraya, ukimkosa Suraya ndo basi tena. Huyu akasema kwamba hiyo single. Suraya akasema niko kwenye serious relationship, niko kwenye serious relationship. Huyu akaja akasema walai radhim, ningekuwa na uwezo wa kukutunza ningekuoa. Suraya akamwambia kwamba kiss is your way. Huyu akaja akasema kwamba unakumbuka tukio gani la ajabu ulifanya siku unamaliza darasa la saba? Suraya akamwambia he, jamani darasa la saba. Huyu akaja akasema unaweza vipi ku control tumbo lako? Ni kwamba unafanya workout au vipi? Au your skin products please, naomba uniambie. Suraya akamwambia nakula tu kwa afya, lakini pia nina trainer wangu wa kiuno na ngozi. Anasema anatumia pia mafuta mengi ya mwili, ambapo akaorozesha hapa na akasema mara nyingi pia anapenda kunywa maji mengi. Huyu akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema na kualika tu uje Arusha na tumaini siku moja utapata nafasi ya kuja kunitembelea. Suraya akasema oh my god. Anasema nitakutext privately. Huyu mwingine akasema, anasemaje huyu? Anasema ungependa mwanaume awe na nini zaidi ya upendo au pesa? Suraya akamwambia upendo, pesa tutatafuta. Huyu mwingine akasema Makonde anakuvizia sana eh? Suraya akasema hapana, he is a cool person. Waja tu ndo mna mambo mengi na kuzua taharuki. Mwingine akasema unapenda pesa au true love au vyote? Suraya akamwambia kwamba napenda vyote honestly, ila kama hana hela awe na mipango ya kupata hela, a smart man. Kwamba hata kama hatakuwa na mtu ambaye ana pesa, basi awe na mipango ya kupata pesa, awe na maono. Huyu anasema kwamba we bado ni Muislamu? Suraya akasema tena sana tu, Muislamu nayejivunia kabisa, napenda dini yangu ya Kiislamu. Huyu anasema anasemaje huyo? Anasema does the size matter? Kwamba eti does the size matter? Maanake huyu nadhani alikuwa analenga zaidi kwamba kwenye maumbile ya kiume, kwamba vipi maumbile, size ya maumbile pia ni kigezo kwako. Suraya akamwambia size doesn't matter, believe in yourself, kwamba bwana size sio kitu cha hazingatii sana size. So anamwambia huyu kwamba jiamini we mwenyewe. Huyu akasema mimi napenda tu boda yako my dear, usije tu ukapata kitambi. Suraya akasema kitambi ni kosa la jinai kwangu, daima nitakipiga vita. Mwingine akasema kwamba kwa kabila lako hilo unamjua mtani wako? Suraya akasema mtani wangu ni Mpare. Huyu anasema hakika kila binadamu ana mwisho. Je, wewe ungelipenda mwisho wako weje? Suraya akasema Mungu alionipangia, naomba tu mwisho mwema. Mwingine akasema kwamba siku moja unataka kuolewa? Suraya akasema yes. Huyu akasema kwamba nini kinachokupa ujasiri na nguvu? Suraya akasema pale ninapoitazama familia yangu iko na afya njema na furaha, na mimi pia nina pesa katika mfuko wangu, basi hapo mambo ni lelelele. Huyu akasema kwamba utajiri wako ni kiasi gani? Suraya akasema we bado najitafuta. Huyu akaja akasema pia kwamba you like hard or smooth? Eti you like hard or smooth. Huyu maana yake pia amebase katika sex kwamba unapenda eti you like hard or smooth. Na Suraya akasema maswali mengine jamani.
Huyu akasema kwamba unapenda kitu gani ukiwa na mudi nzuri? Suraya akasema napenda kuspend time na watu ninaowapenda, my family au my boyfriend. Yeye akaja akasema kwamba hauna mdogo wako wa kike? Suraya akasema mimi niko mwenyewe wa kike, ukinikosa mimi ndo basi tena. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema are you busy for the next 76 years because nataka kuspendi kwamba nataka kuspendi na wewe huko. Suraya akamwambia kwamba damn. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba mtani nini kitu ambacho unaogopa sana katika maisha yako? Suraya akasema naogopa sana kupoteza nguvu zangu kwenye kitu ambacho hakina manufaa katika future yangu. Napoteza sana najutia naogopa sana kupoteza nguvu zangu katika kitu ambacho hakina manufaa katika future yangu. Huyu anasema nasikia wanawake wa Arusha Wachaga wanapenda sana pesa, vipi kuhusu wewe? Akasema napenda pia, wewe upendi? Huyu anasema kweli una amani na furaha, maana ungelikuwa na gubu watu wangekula majibu ya fyoko humu. Suraya akasema utu na utulivu plus subira. Huyu anasema kwamba nakupenda sana mdada mrembo. Suraya akamwambia asante sana. Huyu akasema kwamba ni tukio gani la utotoni ukilikumbuka unafurahi sana? Suraya akasema nikikumbuka memories with my late daddy. May his soul rest in peace. Huyu akaja akasema kwamba Allah akulindia biashara yako. Suraya akasema amin, may Allah protect you too. Huyu akasema kwamba what is your education level? Suraya akamwambia bachelor degree of banking and finance kutokea IFM. Huyu akasema kwamba Yango Simba. Suraya akasema wananchi. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? So by the way, mwenyewe tu Suraya akajibu kwamba he, ndo nini tena jamani, makubwa. So hapa ameandika kwamba do you accept AWS slaves? Please say yes. Ana maana gani huyo? Do you accept AWS slaves? Please say yes. Suraya akasema kwamba he, ndo nini tena jamani, makubwa haya. Huyu akasema kwamba nasemaje huyo? Can I still call you Jane? Suraya akasema always. Home they call me Jane. So nadhani jina lake ni Janet. So anasema nyumbani wanamuita Janet na sio Suraya. Huyu anasema kwamba wewe umeolewa au uko na au ni mtalikiwa? Suraya akasema sijawahi kuolewa na sijawahi kutalikiwa. Nilichumbiwa tu katika mahusiano yangu, katika mahusiano kwamba nilichumbiwa tu katika mahusiano yangu yaliyopita, okay. Huyu akasema kwamba unafanyaje ku maintain kitambi my dear, maana huna tumbo hata kidogo. Suraya akasema no sugar, no carbs, lots of protein, acha kabisa sukari na ndugu zake sukari, keki, chapati, mandazi, ugali, wali, vyote piga chini. Maisha magumu hayo. Huyu akasema kwamba ni mwanaume wa aina gani ambaye unataka kuwa naye? Na uliza hilo swali kwa niaba ya kila mtu hapa. Suraya akasema mpole, mwenye upendo, ana huruma, anajali, msikivu, protector, provider, discipline, hard working, smart na asiwe mapepe. Au ni muumbe mwenyewe nini? Alafu akacheka kweli kweli. So hizo ni sifa ambazo Suraya anataka kwa mwanaume wake awe nazo.